سيئات أعمالنا. من يهده Allah فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في Allah حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب Allah تعالى، وأحسن الهدي هدي Muhammad صلى Allah عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم Allah الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا Allah حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا Allah الذي تساءلون به والأرحام إن Allah كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا Allah وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع Allah ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى Allah. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Katika wadhi wiki iliyopita tuligusia suala muhimu mno kwa wale walengwa waliokusudiwa zaidi, nao kwa wakati huu ni alhujjaju wal ummar, ni wale ambao tayari Mwenyezi Mungu amekwisha kuwafaridhia ibada ya hija mwaka huu na ibada za umra. Ingawa maudhui itakuwa imewahusu Waislamu wote, lakini hawa ndio walengwa zaidi. Tayari tunaishi katika miezi ya hija, umemalizika Shawwal na hivi sasa tuko katika Dhulqaada, ni miezi ya kuhirimia hija hiyo, na mara tu baada ya Dhulqaada ndio utaingia mwezi wenyewe hasa wenye jina Dhulhijja, mwezi wa Dhulhijja. Kwa faida ya mahujaji pamoja na Waislamu wote, tulizungumzia kadhia wiki iliyopita kuhusiana na safari. Kila kitu Uislamu umekizungumza ukakieleza kwa uwanja mpana, haukuacha kitu Uislamu kwa hakika ila umeshughulikia ipasavyo. Na katika jambo ambalo Uislamu umelishughulikia mno ni safari ya mtu, safari ya mu'min Kule kusafiri kwake vile vile kuna kanuni zake, kuna taratibu zake, kuna adabu zake, kuna sunna zake safari. Katika darsa iliyopita tuligusia juu ya alkhuruju lima yuhibbu Allah. Kwanza anatakiwa ajielewe msafiri ya kwamba anatoka katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipenda au analighadhibikia. Ikiwa anatoka katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipenda, basi tumeitaja hadithi iliyotajwa na bwana Abu Huraira, ambayo hadithi inatokana na Abu Huraira anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba mtume amesema, ma min kharijin, hakuna yoyote atokaye, min baitihi, nyumbani kwake, illa bibabihi, isipokuwa pale mlangoni kwake, rayatani, panakuwa na bendera mbili tayari zimetundikwa. Rayatun, bendera moja, biyadi malakin, iko mkononi mwa malaika, wa rayatun biyadi shaitanin, na bendera nyingine iko mkononi mwa shetani. Fa in kharaja, iwapo ametoka huyo mtu, lima yuhibbuhu Allahu, kwa lile jambo ambalo analipenda Mwenyezi Mungu azza wa jalla, aliyeshinda na aliyetukuka, ittaba'ahu almalaku, hufuatiwa yeye na malaika. Na mtu akitoka safari yake akawa nyuma yake anamfuatia malaika, yeye kwa hakika anakuwa minal faizina fawzan adhiman fi dunya wal akhirah. Si kitu cha upuuzi upuuzi, si watu wote wanaofuatwa na malaika nyuma yao. Grupu kubwa ya binadamu inafuatwa na mashetani. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min alghawin. Wasomee Muhammad juu ya habari ya mwanachuoni ambaye tulimpa sisi maneno yetu ayatambue, lakini fansalakha minha, akajivua nayo, kakataa heshima ya maneno yetu. Faatba'ahu shaitanu, ikawa sasa anafuatwa na shetani. Shetani yuko nyuma yake, ndiye anayemchochea, ndiye anayemshawishi. Fakana min alghawin, akawa yeye ni miongoni mwa wapotevu. Basi akitoka mtu nyumbani kwake safari yoyote ile ambayo ni ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, ittaba'ahu almalaku, hufuatwa na malaika. Na falam yazal, malaika huyo hawachi kuwa naye mtu huyo. Falam yazal tahta rayatihi, haachi kuwa chini ya bendera ya malaika, tahta rayati almalaki hatta yarji'a ila baitihi, mpaka ataporejea nyumbani kwake. Wa in kharaja, na iwapo ametoka mtu, lima yuskhitu Allah, kwa jambo ambalo linamkasirisha Mwenyezi Mungu, ittaba'ahu shaitanu birayatihi, humfuata yeye shetani kwa bendera yake. Na vile vile naam, falam yazal, hatoacha mtu tahta rayati shaitani, kudumu chini ya bendera ya shetani, hatta yarjia ila baitihi, mpaka ataporejea kuelekea nyumbani kwake. Hadithi hii rawahu Ahmad, amesimulia Imam Ahmad wa Tabarani, wa sanaduhu jayyidun, na mategemezi yake ni madhubuti au mazuri mno. Pia tukataja katika darsa iliyopita, nakumbusha kwa sababu ni katika mambo muhimu mno kwa msafiri. Kila kitakotoka ajiulize, huku ninakokwenda Mwenyezi Mungu anaridhika nako huku? Akigundua kwamba anaridhika nako, basi naam, na ashangilie na ajihimize, huku akitambua kwamba nyuma yake kuna bendera ya malaika namfuata, asiwe na hofu katika safari yake hiyo. Lakini akijiuliza na akiona kwamba huku ninakokwenda kubaya, basi bora aghairi, avunje safari, asikubali kuongozwa au kufuatwa yeye na shetani katika safari yake. Tukataja vile vile juu ya umuhimu wa mtu jambo lake kabla hajaliamua kulifanya, awe na kitu kizima kiitwacho al-istishara, kuwashauri kwanza binadamu wenziwe waliowema, waumini, watu wenye insafu, watu wenye mawazo mazuri, watu wacha Mungu. Baada ya kuwashauri hao, wal istikharatu, atake ushauri sasa wa kheri kwa Mwenyezi Mungu, amuulize, ya Rabbi, safari yangu hii ina kheri na mimi, ina shari na mimi, ina kisirani, ina mkosi wowote, au ina salama usalimini? Kwa Mwenyezi Mungu ataki kujua kheri ya jambo lile.
Kutokana na kauli ya Mwenyezi Mungu kwa upande wa kuwashauri watu, Mwenyezi Mungu amesema washawiruhum fil amri, anamwambia mtume wake shauriana nao hawa masahaba wako katika jambo lenye kuhusu kupata mawazo ya kibinadamu, ushauriana nao watu, waambie nimekusudia kitu kadha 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 kadha, mnasemaje? Wao Mwenyezi Mungu amewapa hikma vile vile, watamwambia kwamba kwa wewe ulivyo bora ungefanya jambo kadha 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 kwanza, hivyo usifanye. Kwa hali ulivyo, kutokana na mama yako nyumbani alivyo, baba yako alivyo, mwanao alivyo, tunaona kwamba safari hii kwanza uivunje. Al-aula kwako ni hili kuliko hili, wacha kwanza hiyo. Pia Mwenyezi Mungu amesema tena katika kusifu hali ya waumini, wa amruhum shura bainahum, na jambo lao waumini siku zote linakuwa ni kushauriana kati yao. Qala Qatada, pia nakumbusha kuwa tuliitaja hadithi ya Qatada, maneno ya Qatada aliyoyasema, ma shara qaumun, hawajapatapo kushauriana watu, yabtaghuna wajha Allahi, kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu katika mshawara ule, illa hudu, isipokuwa huongozwa watu hawa ila arshadi amrihim, kwenye uongofu wa jambo lao lile. Madhali wamekaa pamoja wakapanga wakashauriana. Pia tulitaja hadithi ya Saad ibn Abi Waqas, anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama qala, mtume kasema, min saadati ibn Adam, katika mafanikio ya mwanadamu, istikharatullah. Siku zote kabla hajatenda jambo lake anapanda juu ya mswala na swali, anamtaka Mwenyezi Mungu kheri, anamuomba. Wa min saadati ibn Adam, na katika mafanikio ya mwanadamu pia ridhahu, ni kule kuridhia kwake, bima qada Allahu, kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelihukumu, ameliamua kwake, ikiwa linamfurahisha au limemuudhi kidogo au sana, ameridhia. Hamtii lawamani siku zote Mwenyezi Mungu. Anajihesabu kwamba Mwenyezi Mungu amenijaribu, amenifanyia mtihani na inshallah nitavuka pahala hapa. Yeye mwisho anaangukia qaddara Allahu, hili jambo ameshalipanga Mwenyezi Mungu, wa mashaa faala, na alilotaka Mwenyezi Mungu amelifanya. Hatii tamko la lau lau lau, kama ningefanya hivi singekuwa hivi. Fa inna kalimata lau, kwa sababu tamko la lau taftahu amala shaitan, hufungua kitendo cha shetani na mara kampeleka pahala pabaya. Wa min shaqwati ibn Adam, na katika shakawa, matatizo, uovu, khasara, maharibiko ya mwanadamu, tarkuhu istikharata Allahi, ni kule kuacha kwake kumtaka Mwenyezi Mungu kheri. Hana haja naye Mwenyezi Mungu kutaka kujua jambo lake alifanye au hasilifanye. Kwa sasa hivi ni wakati munasaba au si munasaba. Ikiwa ataacha kumtaka Mwenyezi Mungu kheri, basi ameingia kwenye shakawa kubwa mwanadamu. Wa min shaqwati ibn Adam, na katika shakawa ya mwanadamu vile vile sakhatuhu, ni kule kukasirika kwake, bima qada Allahu, kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelihukumu upande wake. Qala Ibn Taymiyyah, hapa amesema mwanachuoni Ibn Taymiyyah, ma nadima, kwa hakika hajapata kujuta, man istakhara al-khaliq, aliyemuomba kheri Mwenyezi Mungu muumbaji, washawara almakhluqina, na akawataka ushauri viumbe wa Mwenyezi Mungu. Ma nadima, Ibn Taymiyyah anasema hajajuta kabisa, man istakhara al-khaliqa, mwenye kuwaachilia mbali wote wapigaji ramli na ahli nujum, na wanaojigamba kujua habari za viganja vya mikono, na wanaojigamba kupata habari kwa majini kwamba wao ni makuhani. Akawaachilia mbali wote, akaenda kwa Mola wake, akasali rakaa mbili, akamuomba kwa dua ile tulioizungumza darasa zilizopita, dua ulistikhara. Anasema Ibn Taymiyyah, ma nadima man istakhara al-khaliqa, hajajuta aliyemtaka kheri yule muumbaji, washawara almakhluqina, na akawataka ushauri wale viumbe wenziwe walioumbwa kama yeye. Kila mmoja akapewa mawazo mazuri kabisa.
Hata kama anajiona yeye ni mwanachuoni, anajiona kwamba yeye ni mfalme, basi chini yake walio chini kabisa wana mawazo mazuri pengine kuliko yeye, wanaweza kumpa jambo kubwa mno. Hata kama anajiona yeye ni mwingi wa mapato mali, lakini wasiokuwa na mali wana mawazo mazuri kabisa, yeye na mali yake hana mawazo mazuri. Akiwataka ushauri utamjulisha, fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Hayo yalikuwa katika darsa iliyopita. Insha Allahu taala sasa tunaendelea mbele katika kadhia hii ya safari. Walengwa zaidi ni mahujaji, wao ndio waliokusudiwa zaidi, lakini maudhui imetuhusu sote na sote tunasafiri, na safari yenyewe si lazima kuvuka mtu nje ya pale alipozaliwa, si lazima kuvuka bahari, si lazima kutumia anga, hapana, hapa hapa tu, hata kutoka mjini mpaka Makunduchi vile vile safari hiyo, na kutoka Makunduchi mpaka mjini vile vile safari hiyo ni safari pia vile vile. Katikati hapo pana mambo mangapi yanaweza kutokezea ambayo mtu hakutarajia, na huenda akawa asirejee tena Makunduchi wala asirejee tena mjini, ila antakuma saa, na watu wake haonani nao tena ila antakuma saa. Ni safari hiyo, safari na mambo mengi. Istihbabu as-salati qabla al-khuruji, kwa msafiri kwa hakika pamesuniwa kuswali rakaa mbili za sunna ya safari kabla ya kutoka kwake. Aanze kwanza nyumbani kwake kutabaruk, kutafuta baraka kwa Mwenyezi Mungu kwa kuomba safari njema, kwa kuomba kheri kwa wale ambao anawaacha nyuma. Hayo kwa hakika ni kwa kusali rakaa mbili, asikurupuke tu akatoka tu, asiweke tu tamaa mbele kwa biashara zake tu, asali kwanza rakaa mbili. Huenda akarejea katika safari ile na huenda asirejee tena, huenda akaenda kafanikiwa kule na huenda asifanikiwe. Aanze kumweka Mwenyezi Mungu mbele yake kwanza. Anil Mut'im ibn al-Miqdami, tunapokea mafunzo kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu kutokana kwa kupitia kwa Mut'im ibn al-Miqdami radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi. Anatupa habari hii anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, ma khallafa ahadun, hajaweka nyuma yake mtu yoyote, inda ahlihi, mbele ya watu wake, afdala, kitu kilichokuwa bora zaidi, min rak'ataini, kuliko rakaa mbili, yarkauhuma, atakazozisali yeye, indahum, pale mbele ya watu wake, hina yuridu safaran, wakati anakusudia kusafiri. Yeye katika akili yake na dhana yake anaona kuwaachilia 100,000 pale ndo kitu ambacho kawaachilia usalama. Hujawaachilia usalama bado. 100,000 nini? Sikuitaja tu kwa tamko, wingi wake ni kuitaja tu, lakini matumizi yake leo pengine siku 7 hazizunguki kwa nyumba yenye familia kubwa. 7 days, siku 7 hazizunguki laki. Zikenda kwenye gharama za umeme, zikenda kwenye gharama za hii, basi zimekwisha, hamna kitu, na bado madeni yako pale pale. Hujawaachia kitu bora bado zaidi, wala kama utawajazia ndani michele na nyunga na mafuta, bado hujawachilia kitu bora kuliko rakaa mbili utakazomwabudu Mola wako pale. Kwa hakika umewachia kitu kikubwa. Hadithi hii rawahu Tabarani, ameisimulia Imamu Tabarani wa Ibn Asakir pamoja na Ibn Asakir. Tukiacha uzito wa jambo hili ambalo mwenye kusafiri atawaachia watu wake nyumbani la sala rakaa mbili, vile vile katika kawaida ya safari istihbabu ittikhadhi al-ashabi wa arrufaqa, kuna sunna nzima ya kutafuta watu wa kuongozana nao. Ni watu gani katika safari yake ile? Hilo jambo muhimu mno. Na nani siku zote mtu anasuhubiana naye ndiyo mafanikio yake au ndiyo kuzama kwake. Aghlabu mtu ameangamia kwa sababu ya suhuba alionayo, na aghlabu mtu ameokoka kwa sababu ya suhuba alionayo. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an al-Karim, Al-akhillau yawmaidhin ba'duhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin, marafiki wote waliopendana wakashirikiana siku ya kiyama watageuka, watakuwa ni maadui baadhi yao kwa wengine, ila wacha Mungu peke yao ndio watabaki na mapenzi yao yale yale na kupeana mkono na kukumbatiana kwamba sisi tuliona mbali kabisa, tulishirikiana katika mema na leo hii Mwenyezi Mungu ametujaza mema vile vile. Akasema tena Mwenyezi Mungu vile vile, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, na siku watakapotafuna dhalimu juu ya mkono wake kwa alama ya kujuta, nimejuta. Yakulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, atasema ya laiti mimi ningefanya njia pamoja na mjumbe Mwenyezi Mungu, ningemfanya kuwa ndo mwenzangu zaidi. Njia yake nikawa ninapita barabara yake, alipokanyaga nikakanyaga, alipofundisha nikafata, alipokataza nikawacha. Ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila ya wailata, majuto yangu mimi, kuangamia kwangu mimi. Laitani, ya laiti mimi, lam attakhidh fulanan khalila, nisingelimfanya fulani, atamtaja kwa jina kuwa ndiyo mwandani wangu fulani huyu. Laqad adallani ani dhikri, kwa hakika amenipotoa mimi kutokana na utajo wa Mwenyezi Mungu, kutokana na mawaidha ya Mwenyezi Mungu. Hapo ndipo pahala atapokiri mtu kwamba wakana shaitanu lilinsani khadhula, ama kweli shetani kwa mwanadamu ni mwenye kumwacha mkono pahala pabaya kabisa. Kwa hivyo suhba, atizame anaongozana na nani kwenye kila safari yake. Huenda yeye mwenyewe anakotoka akawa ni mtu mwema, lakini pale alipoongozana na watu wabaya basi wakamzamisha, anashtukia mpaka vipindi vya sala hivyo vinapita, akishasahau. Labda kama atakumbuka Ijumaa mpaka Ijumaa, labda ndo msikitini wiki nzima, grupu ile inampeleka hapa, ikimtoa hapa, ikimfanyisha hivi, ikimshawishi hivi, ikimpata mama mapato haya. Rawa Ahmad, anasimulia Imamu Ahmad an Ibni Umar radhiyallahu anhuma, kutokana na Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu awe radhi na baba yake, anna nabiyya, hakika ya mjumbe wa Mungu sallallahu alayhi wasallama, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani pia, naha, amekataza bwana mtume, anil wahdati, kutokana na upweke, mtu kuwa peke yake peke yake, hususan katika safari. Aogope sana mtu kutoka peke yake peke yake. Wakati ule anakuwa yeye mwenyewe ni shetani, yeye mwenyewe. Mawazo mangapi yanakuja kwenye kichwa na kumandis, na hakuna gurupu pale ya kusema naye, ya kumliwaza, ya kumkataza, ya kumhimiza kwamba swala ishafika wakati ya kusema na hakuna, peke yake. Sasa anavyoamua yeye na shetani peke yao. Mtume kakataza alwahda, an yabita arrajulu wahdahu, kwa mfano mtu kulala peke yake, Mtume kakataza, ila kama hapana budi, ndo hapana budi. Au yusafira wahdahu, au kusafiri peke yake, Mtume kakataza, ila kama hapana budi, hapana budi. Lakini ajitahidi mtu kuwa na suhba ya kuondoka nao, watakuwa daima katika suhba ile, Mwenyezi Mungu yuko mbele yao, wanamtaja Mwenyezi Mungu sana, alimradi itakuwa kila mmoja pale anamuogopa mwenziwe kwamba hawa niliongozana nao hawa si watu wa maskhara hawa, akitaka kuteleza watu wamemtia mkononi. Hapana. Usingizi ukimzidi alfajiri, watu tayari washaamka zamani, tahamaki anagongeana tu, fulani fulani fulani, kumekucha, asala asala asala. Lakini gurupu ikiwa si ya watu hao, nani anataka habari ya kuswali? Ni kukesha usiku kucha katika anasa na halafu usingizi mzito, hakuna tena kumtaja Mungu wala chingine. Tukiondoka katika istihbabu alashabi warufaqa, vile vile katika kanuni ya safari kuna sunna nyingine, istihbabu tawdi'i ahlihi, sunna ya kuwaaga mtu watu wake, wa aqaribihi, na jamaa zake wa karibu, wa talabi duai, na kutaka dua hasa minhum, kwa wao, awaambie alaikum bidua, nimekuja na kuwageni, Mwenyezi Mungu amekwisha Niurahisishia safari. Nia yangu safari hii nakwenda kuhiji. Kwa hivyo ndugu zangu, jamaa zangu, majirani zangu, rafiki zangu, nataka dua zenu. Hawataki wamwombee dua. Wa duaihi lahum, na yeye mwenyewe vile vile dua yake kwao hao wote wanaombeana, wao wamwombee yeye na yeye vile vile amwombee, awaombee wao. Rawa Ibn Sunni, amesimlia Ibn Sunni wa Ahmad pamoja na Ahmad bin Hanbali, an Abi Hurairata, kutokana na sahaba Abu Huraira, anna Rasula sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, man arada, yoyote mwenye kutaka, an yusafira, kusafiri, hususan safari yenyewe ikiwa hiyo ya kwenda kufutiwa dhambi zake zote, arejee kama alivyozaliwa na mama yake, ndo kabisa achunge chunge, aenge enge, kila wakati ajaribu kumridhisha Mwenyezi Mungu kabla hajaondoka huku nyuma. Anachunguza chunguza, kama nina zaka sikutoa mimi, hebu nijirudishe kidogo nitoe zaka, nifanye hivi. Anajitahidi tokea mapema huku nyuma, vipindi visimpite. Sasa anamtaja Mwenyezi Mungu sana, analeta istighfari sana, anajaribu kwanza kujirekebisha rekebisha katika mambo yake. Na kubwa katika kujirekebisha ni kwamba pengine katika familia yake amekosana na ndugu zake, wamegongana vichwa kidogo, na vyombo vikikaa pamoja hugongana, hata havisemi, havina akili, hugongana sahani tukavunjika. Sikwambii tena wale wenye akili zao, wenye mawazo tofauti, huyu anapenda hivi, huyu hataki hivi, bila shaka atakuana siku moja moja, watajibizana maneno. Pengine mtu na mama yake, mtu na ndugu yake, mtu na mkewe, mtu na baba yake na kaka yake, jirani yake. Kubwa sana ni kwenda kwa hawa sasa hivi kwamba yaliyopita yamepita, na sasa mimi nataka dua zenu. Mtume anasema man arada an yusafira, mwenye kutaka kusafiri, falyakul, na aseme, liman yukhalifu, kwa yule ambaye anamwacha nyuma. Amwambie nini? Amwambie astaudiukumullah, na kuwekeeni amana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu namkabidhi amana, nyinyi ni amana, nampa Mungu mimi. Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye la tadhi'u wadai'u, hazipotei amana zake anazowekewa abadan. Ni mlinzi mwema aliyoje, ni mwenye nguvu aliyoje, kwamba hathubutu yoyote kuja kumwambia kwamba we umewekewa kitu kadhaa kadhaa, tupe tupe hapa. Hawezi yoyote, si jini, si nani, si nani. Alladhi la tadhi'u wadai'u, ambaye hazipotei kwake yeye amana zozote zile ambazo anapewa. Hujapata kumwekea mtu amana wakati umempa Mwenyezi Mungu amana hiyo. Wallahi umemwekea amana Mwenyezi Mungu, umeweka amana pala pazuri. Unawaambia watu wako astaudiukumullah, na haya ni mafunzo unayafundisha nyumbani, watu wako waelewe haya maneno sasa unayosema ni maana yake nini, na wao uwatake wajibu jawabu rasmi kutokana na mambo hayo. Akishakutamkia mtu maneno haya, astaudiukumullah, na kuwekeeni mimi kwa Mwenyezi Mungu amana, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye la tadhi'u wadai'u, hazipotei amana anazowekewa. Kuna jawabu yake, na wewe vile vile unaoambiwa jambo hilo wataka ujibu, usikae kimya tu hivi hivi, na yeye umjibu na yeye vile vile. Wallahu tabaraka wa taala yaqul وبقوله يهتدي المهتدون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. بارك Allah لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر Allah العظيم لي ولكم ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. ادعوا Allah وأنتم موقنون بالإجابة، أو كما قال رسول Allah صلى Allah عليه وسلم. رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا Allah ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا Muhammad رسول Allah خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. أن النبي صلى Allah عليه وسلم قال، ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, idha studia shay'an, akiwekewa amana chochote kile, hafidhahu, hukuhifadhi, hukilinda, umekiweka pahala madhubuti, umempa ulinzi yule ambaye ndiye mlinzi wa vitu vyote. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, mtume anasema, idha studia shay'an, anapowekewa amana chochote kile, mali, binadamu, kitu gani kitu gani, hafidhahu, hukilinda, hukihifadhi. Wa sunnatu, na mwendo wa mtume, an yad'u al ahlu, wale watu wanatakiwa waombe, wal ashabu, na marafiki, wal muwaddauna, na wote wanaoagwa waombe. Ni mwendo wa mtume. Waombe kwa nani? Lilmusafiri, kwa yule ndugu yao ambaye sasa tayari ndio anaondoka. Waombe bihadha duai almathura, kwa dua hii ambayo imepokelewa. Qala Salimun, amesema Salim, kana ibn Umar, alikuwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, yaqulu lirajuli, husema kumwambia mtu, idha arada safaran, ambaye mtu huyo ametaka kuondoka safari, anamwambia adnu minni, karibia kwangu, umekuja kuniaga tena, mbona umekaa mlangoni, umekaa huko mbali, sogea karibu yangu. Sio mwendo wa mtume huo, njoo sogea karibu yangu, sogea karibu yangu, uwadiuka, nikuage kisuna, namna mtume alivyokuwa anaagana na wasafiri. Kama kana Rasulullahi, kama alivyokuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, yuwaddiuna, sisi masahaba akituaga, alikuwa na kawaida maalum mtume. Fayaqulu, basi anasema astaudiu llaha dinaka. Haya ndiyo maneno ya jawabu anayotoa mwenye kuagwa kumwambia anayeondoka. Yule anayeondoka anawaambia watu wake, astaudiukumullaha, na kuwekeeni dhamana, amana. Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye namweka nampa amana hii, nyinyi ni amana kwa Mwenyezi Mungu. Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye la tadhi'u wadai'u, hazipotei amana ambazo yeye amewekewa. Jawabu ya yule ambaye anaagwa sasa kwa kuombewa, kwa kuambiwa Mwenyezi Mungu ndiyo amana ya nyinyi, na yeye atakiwa ajibu maneno haya yafuatayo kumjibu anaosafiri. Amwambie kama mtume alivyokuwa akiwaaga watu. Akiagwa mtume anawaambia kama ifuatavyo: astaudiu llaha, namuweka Mwenyezi Mungu ndiye amana vile vile, dinaka, kwa dini yako wewe unaondoka, isende kaharibika huko. Usije ukaona hawanioni Waislamu wa Unguja sasa hivi hapa, hakuna anoniona, sina haya yote sasa hivi hapa. Ikiwa mwanamke anaanza kuvaa pensi nyanya, hakuna anamuona sina, na mwanamume naye anaanza vile vile kuvaa vidani na bangili, na kuingia kwenye mabaa na hivi na hivi na hivi. Hakuna ananiona sin. Ye haya zake zote, tahayuri zake zote, kumbe yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum. Kumbe alikuwa anaogopa watu tu, wala Mwenyezi Mungu si anaogopa. Kumbe Mwenyezi Mungu yuko pamoja nao kila wakati. Anaoagwa anamwambia astaudiu Allah dinaka, namweka Mwenyezi Mungu ndiye amana wa dini yako, wa amanataka, na amana yako vile vile. Hapa qala al-Khitabi, amefasiri Khitabi al-amanatu huna, hii amana ya hapa pale anapoambiwa wa amanataka, na amana yako, kwa hakika al-ahlu ni wale watu wa nyumbani, waman yukhallifuhu, na kila anayemweka nyuma, wamaluhu, na mali yake, alladhi inda aminihi, ambayo iko kwa yule mtu ambaye kamwamini. Hayo yote anaombewa na watu na vile vile. Wa dhakara dina, na hapa mtume kaitaja dini mwanzo makusudi, astaudiu llaha dinaka, kaeka mbele mwanzo kabisa dini. Kwa hakika kaitaja dini huna, lianna safara, kwa sababu safari ni safari, mudhannatun, inadhaniwa safari, almashaka, itakuwa na mashaka taban. As-safaru qit'atun min al'adhabi, safari ni kipande cha adhabu, kipande cha mateso, anateseka mtu kidogo. Kwa hivyo hudhaniwa ya kwamba mtu atapata tabu na mashaka kule anakokwenda, haitakuwa rahisi tu. Farubama, huenda kana sababan, ikawa hii safari ndiyo sababu lilihmali, sababa alihmali, ikawa ndiyo sababu ya kupuuza baadhi al-umuri dini, baadhi ya mambo ya dini. Hii safari ndio sababu ya kupuuzilia mbali mambo ya dini. Na ipite sala, na ipite kitu gani, na kende. Anamalizia Mtume wa khawatima amalik, wa khawatima amalik, na mwisho wa matendo yako tumemwekea Mwenyezi Mungu amana, ayalinde mambo hayo. Dinaka, dini yako, wa amanataka, amana yako. Yaani tunakusudia kwamba wale wote ulioacha nyumbani, mali yako na kila kitu, kila kitu ambacho wewe ni amana umekiacha, basi Mwenyezi Mungu akihifadhi. Vile vile Mwenyezi Mungu akulindie khawatima amalik, mwisho wa matendo yako Mwenyezi Mungu yahifadhi, upate husnul khatima, usende ukageuke mungunye ukapotokea ukubwani. Manake insha Allah taala tutakuwa tunaendelea na darasa hizi mpaka mahujaji watapokuwa tayari kuondoka kwa mfululizo na faida zaidi kwa watu magharibi. Kuanzia Jumanne mpaka Ijumaa tunatumia fiqh sunna kwa ajili ya mafunzo ya hija. Tokea tumeanza darasa hapa baada ya Ramadhani, tunakwenda hivyo tu kwa ajili ya faida ya mahujaji na watu wengine mbalimbali. Kwa hivyo mengi kwa upande wa wale walengwa wa mahujaji yatapatikana au yanaendelea kupatikana kila siku hapa msikitini kuanzia Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Darasa nyingine mbalimbali tumezuia kwanza kwa ajili ya kuwalenga hawa wenzetu, wasende wakawa wageni mno, waelewe ibada ya hija vizuri, wala asiwe na haja mtu atokaye Unguja pahala ambapo Uislamu wenyewe wa tangu na tangu, adhana zinagongana baina msikiti na msikiti, jinsi wingi wake ulivyo na kurba ilivyo, kiraa zinagongana baina imamu wa pale na hapa, zinagongana kiraa, jinsi ya wingi wa misikiti ulivyo. Haitokuwa ni jambo lenye kuingia akili mtu atoka Unguja akifika pale wa mgeni wa ibada ya hija anatafuta mtawafu wa kumfundisha kutufu al-Kaaba sabat ashwatin, anatafuta mtawafu wa kumfundisha kusai baina Safa na Marwa. Ni kitu ambacho kitakuwa ni cha kutia aibu kikubwa. Kama kuna ugeni ambao ataupata mtu kule, labda ni ugeni ambao wa pale pahala penyewe tu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat tafasir warzuqna ittiba'a. Allahumma ighfir lana wa li ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama maghfiratan 'amma warhamna warham ummata Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam rahmatan 'amma. Rabbi ighfir Warham innaka antal ghafurur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum walamwat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب الناس أنت مذهب البأس، يا رب أذهب البأس واشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك، نسألك اللهم شفاء لا يغادر سقما برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد Allah، إن Allah يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا Allah العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر Allah أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.